Kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika hii dunia analo kusudio ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yake, na kusudio la mwanadamu mmoja hutofautiana na kusudio la mwanadamu mwingine, na mara nyingi kusudio lako ndilo ambalo limebeba hatima yako. Wapo wanadamu wenye hatima za kawaida na wapo wanadamu wenye hatima kubwa kuliko binadamu wengine. Kuna watu unaweza ukawaona kwa macho ya kawaida na wanaonekana ni wa kawaida kabisa, lakini hatima zao zinakuja kuwa kubwa kuliko matarajio ya watu wengi, kama ilivyokuwa kwa Mfalme Daudi. Alitazamwa na watu wake wa karibu kama mtu wa kawaida, tena mtu aliyedharauliwa na familia yake, lakini hatima yake ikaja kuwa kubwa. Daudi akaja kuwa mfalme, Daudi akawa mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu. Hivyo, kupitia dalili mbalimbali ambazo zinajionyesha katika maisha yako, unaweza ukajua wewe ni mwanadamu mwenye hatima ya aina gani kwenye maisha yako. Ndani ya video hii nitakwenda kukuambia dalili mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue wewe ni mwanadamu mwenye hatima kubwa kuliko unavyoonekana. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni dalili mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue wewe ni mwanadamu mwenye hatima kubwa kuliko unavyoonekana. Namba 1, unapitia katika majaribu makubwa kuliko watu wengine. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, majaribu au changamoto katika maisha yetu huja kwa sababu fulani. Zipo changamoto mbaya ambazo huja kwa sababu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka mbele yako. Wakati mwingine maisha yako yanaweza kuwa magumu ambayo yana maumivu kuliko watu wengine. Unaweza kuhisi kukataliwa, kuonewa na watu wengine, ama watu wengine kukubeza, kudharauliwa. Mambo hayo yanapotokea katika maisha yako wakati mwingine si kwamba yanatokea kwa bahati mbaya, bali Mwenyezi Mungu anayaruhusu yaje katika maisha yako kwa sababu Mwenyezi Mungu anaijua hatima yako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua hatima yako ni kubwa kuliko watu wengine, Mwenyezi Mungu anaruhusu magumu hayo yaje katika maisha yako kwa sababu Mwenyezi Mungu anakujenga uwe imara kwa sababu ya hatima kubwa ambayo inakuja katika maisha yako. Hivyo si kila wakati unatakiwa kumlaumu Mwenyezi Mungu magumu yanapokuja katika maisha yako. Magumu na changamoto yanakuja kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuandalia kitu kikubwa ambacho kitawaacha binadamu wengine mdomo wazi. Kila magumu ambayo unayapitia katika maisha yako, kumbuka, ili dhahabu iweze kuwa safi ni lazima iweze kupitishwa katika moto mkali, na ndicho hicho ambacho Mwenyezi Mungu anakitengeneza katika maisha yako. Namba 2, unajikuta wewe ni mwanadamu ambaye haueleweki katika mitazamo ya watu wengine. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, ikiwa wewe ni miongoni mwa wanadamu wenye hatima kubwa kuliko wanadamu wengine, kwa sababu pia ndani yako kusudio lako ni la kipekee kuliko wanadamu wengine, hata matendo yako pia yatakuwa ya kipekee na tofauti kuliko wanadamu wengine. Kwa kawaida, wanadamu wana saikolojia ya kupenda kuliamini jambo ambalo wamezoea kuliona katika macho yao. Linapokuja jambo jipya katika macho yao, huwa wanaweza kulipinga, kulikosoa kwa sababu jambo hilo linaonekana tofauti na lile ambalo wamezoea kuliona. Katika uhalisia wa maisha, binadamu wengi wanafanana maisha kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vinafanana, na ndio maana wenye mafanikio katika jamii zetu ni wachache kuliko wale ambao bado hawajafanikiwa. Asilimia kubwa ya binadamu wenye hatima kubwa huwa wanajikuta wanapokea ukosoaji mkubwa, wanajikuta wanapotoshwa na watu wengine, kwani vitu ambavyo wanavifanya katika jamii zao watu wengi hawakuwahi kuviona. Ni kwa sababu watu hawa pia kusudio lao lipo tofauti na makusudio ya watu wengine. Ni kama binadamu ambao Mwenyezi Mungu amewateua na kuweka hatima kubwa ndani yao ambayo inatofautiana na binadamu wengine. Hivyo watu hawakukosoi Ama watu hawakupotoshi, ama watu hawakuoni wa tofauti kwa sababu ni kweli wewe ni wa tofauti, bali ni kwa sababu hatima yako si ya kawaida. Hatima yako ni kubwa ambayo inatofautiana na watu wengine. Namba 3, wewe ni mwanadamu ambaye una moyo wa kuwasaidia watu wengine hata ukiwa na kidogo. Miongoni mwa dalili ambazo hujidhihirisha kwa wanadamu wenye hatima kubwa kuliko binadamu wengine ni roho za kusaidia na kuwajali watu wengine. Wapo baadhi ya wanadamu ambao katika maisha yao hawapendi kuwajali wala kuwasaidia watu wengine. Lakini jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kadri unavyotoa ndivyo unavyopokea. Mwenyezi Mungu huwa anawapima wanadamu kwa mitihani mbalimbali katika maisha yao. Jambo ambalo limejificha ndani ya wanadamu ambao hatima zao ni kubwa kuliko binadamu wengine ni uwezo wao wa kuwasaidia binadamu wengine. Mara nyingi binadamu hawa huwa wanajisikia maumivu katika mioyo yao wanapoona binadamu wengine wanapitia mambo magumu, alafu ikiwa wanashindwa kuwasaidia watu hao. Ndio maana binadamu hawa hata wakiwa na kidogo, wakikuona una shida, wapo tayari kugawana na wewe hicho hicho kidogo walichokuwa nacho. Na mara nyingi binadamu hawa huwa wanahisi furaha pindi wanapowasaidia watu wengine, hata kama hakuna chochote ambacho watakipata baada ya kuwasaidia watu hao. Siri ambayo imejificha katika wema huu ni kwamba mara nyingi Mwenyezi Mungu huweka hatima kubwa kwa watu ambao wanaweza kuwasaidia watu wengine, kwani Mwenyezi Mungu anapokupa mafanikio, mafanikio hayo si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya kuwajali pia binadamu wengine ambao nao ni waja wake. Hivyo ikiwa wewe ni miongoni mwa binadamu ambao huwa wanahisi furaha pale wanapowasaidia watu wengine, ujue lipo kusudio kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako, na hatima yako itakuwa kubwa kuliko hivyo ambavyo unaonekana. Namba 4, mara nyingi unakuwa unahisi ndani yako kuna kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya. Zipo nyakati ambazo pamoja na kuwa unaweza ukawa unajishughulisha katika shughuli mbalimbali ambazo watu wengine pia wanajishughulisha nazo, lakini kuna sauti ndani yako ambayo inakuwa inakuita kila wakati. Kuna muda unakuwa unapata hisia na kuhisi nguvu ndani yako ambayo ni kama inakuwa inakusukuma kufanya kitu fulani ambacho si cha kawaida, na mara nyingi unapojaribu kuwashirikisha watu wengine kuhusiana na kitu ambacho unatamani kukifanya, watu wanakupinga, lakini bado ndani yako unaendelea kuhisi msukumo ambao unakusukuma kulifanya jambo hilo, na kuna muda ambao unakuwa unahisi ni kama unachelewa kulifanya jambo hilo. Utakapoona ishara kama hiyo ndani yako, ujue wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao Mwenyezi Mungu ameliweka kusudio kubwa, yani wewe utakuwa mtu ambaye hatima yako ni kubwa kuliko unavyoonekana. Namba 5, wewe ni mwanadamu ambaye pamoja na kuwa watu wamejaribu kukurudisha nyuma ama kukuvunja moyo mara nyingi, lakini bado unasimama na kuendelea kufanya kile ambacho unakifanya. Zipo nyakati ambazo maadui mbalimbali wa maisha yako wanapolijua kusudio ambalo lipo ndani yako ama wanapoweza kuona hatima yako, wanaweza kujaribu kuja katika maisha yako na kujaribu kukurudisha nyuma kupitia namna mbalimbali. Ni kweli kuna nyakati ambazo unajikuta umedondoka na kupoteza kila ulichokuwa nacho, lakini bado ndani yako unahisi nguvu, unasimama na kuanza kufanya tena na tena. Kila unaposimama unajikuta unasimama kwa ubora mkubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua, wapo baadhi ya maadui ambao wanaweza kuiona nguvu ambayo ipo ndani yako, na ndiyo maana Yesu alipozaliwa kuna nyota ilionekana, na watu wa kwanza kuiona nyota ya Yesu ni mamajusi. Mamajusi si kwamba walikuwa binadamu ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, bali walikuwa ni watabiri ambao walikuwa wanatumia nguvu za giza, lakini bado waliweza kuiona nyota ya mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya kuja kutekeleza jukumu kubwa ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anapoweka hatima kubwa ndani yako, maadui, mashetani na watu wanaotumia nguvu za giza wanaweza kuiona hatima hiyo, hivyo watajaribu kupambana na wewe kwa ajili ya kuizima hatima hiyo isiweze kutimia katika maisha yako. Lakini kwa sababu ni Mwenyezi Mungu pekee ndiye aliyekuwekea hatima kubwa kuliko binadamu wengine, atailinda hatima yako.
Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu, wala usichoke kupambania ndoto zako. Haijalishi unaumizwa kwa kiwango gani na watu ambao wamekuzunguka, haijalishi unakatishwa tamaa kwa kiwango gani na watu ambao wamekuzunguka, haijalishi watu wa giza wanapambana na wewe kwa kiwango gani, mwisho wa siku lazima utaibuka mshindi. Endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu ili hatima ambayo Mungu ameiweka mbele yako ikatimie. Namba 6, mara nyingi ndani yako unakuwa unapata hisia kuwa wewe ni mtu ambaye hautakiwi kuishi maisha ya kawaida. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na kuviweka akilini, Mwenyezi Mungu huzungumza na wewe kupitia namna mbalimbali. Kuna muda sauti inapozungumza ndani yako kuwa wewe si mtu ambaye unatakiwa kuishi maisha ambayo unayaishi, unaweza ukadhani ni mawazo yako, kumbe ni sauti ya Mungu ambayo inazungumza ndani yako. Hivyo mara nyingi hali hiyo inakuwa inajirudia mara kwa mara na bila kuwepo na sababu yoyote ya msingi. Mara nyingi unakuwa ni mwanadamu ambaye unatamani kuleta mabadiliko ama athari fulani katika mazingira ambayo yamekuzunguka. Utakapokuwa na ishara hii katika maisha yako, ujue msukumo huo unatokana na hatima kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yako, na ndiyo maana inawezekana watu wengine wanakuona kama mtu ambaye umefanikiwa, lakini wewe unaona bado maisha ambayo unayaishi hutakiwi kuyaishi, kwani wewe unayaona kama maisha ya kawaida, kwani kuna jambo kubwa ambalo unaamini unatakiwa kulifanya katika maisha yako. Namba 7, umeanza kutengwa na marafiki, ndugu na jamaa zako wa karibu pamoja na mambo yako ya zamani. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, unapokuwa mwanadamu mwenye hatima kubwa kuliko binadamu wengine, vipo baadhi ya vitu ambavyo vitaanza kuondoka kwenye maisha yako na vipo baadhi ya vitu ambavyo vitaanza kuja katika maisha yako. Miongoni mwa vitu ambavyo vitaanza kuondoka kwenye maisha yako ni marafiki ambao hawastahili kuwa karibu na wewe, kwa sababu wewe ni mwanadamu mwenye hadhi ya juu na hatima yako ni kubwa kuliko wao. Hivyo inawezekana kwa namna moja au nyingine, ndugu, rafiki na jamaa ambao wapo karibu na maisha yako wangekuja kuwa kikwazo katika maisha yako. Mwenyezi Mungu huanza kuwaondoa na kuwaweka mbali na maisha yako ili Mwenyezi Mungu akuepushe nao, kwani pengine wangekuwa kikwazo katika maisha yako. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anapoanza kukupandisha ngazi, lakini pia mwenendo wa maisha yako unaanza kubadilika. Unajikuta mambo ambayo ulikuwa unayafanya katika siku za zamani unaachana nayo, unaanza kuwa na mwanzo mpya. Utakapoona ishara hii katika maisha yako, ujue Mwenyezi Mungu anaondoa vitu hivyo kwa sababu hatima yako kubwa inatakiwa kwenda kutimia katika siku za usoni. Namba 8, unaanza kuota ndoto ambazo zina ujumbe wa kweli katika maisha yako, ama wakati mwingine unaanza kuhisi ishara za mara kwa mara zikikujia katika maisha yako, na mara nyingi ishara hizo zinakuwa zinaelezea kuhusiana na kusudio ambalo lipo ndani yako. Mara nyingi mwanadamu ambaye hatima yake ni kubwa kuliko binadamu wengine huwa anaota ndoto ambazo zina ujumbe fulani, na mara nyingi ndoto hizo huwa zinakuwa ni ujumbe ambao unaupokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu au Roho Mtakatifu, na Mwenyezi Mungu anakuwa anakuelekeza ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Na mara nyingi ndoto hizo ambazo unaziota ukizitendea kazi inakuwa sawasawa na vile ambavyo uliota, na ndoto hizo Mwenyezi Mungu anakuwa anakuelekeza ni kitu gani ufanye na kitu gani usifanye ili kusudio lako likatimie. Namba 9, mara nyingi unakuwa mwanadamu mwenye huzuni na msukumo mkubwa pale unapoona maisha yako hayapo sehemu ambayo unataka yawe. Mara nyingi mwanadamu ambaye ndani yake ana hatima kubwa kuliko anavyoonekana, roho yake inajua kuwa kuna kiwango cha juu zaidi cha maisha ambayo anatakiwa kuwa nayo kwenye maisha yake. Hivyo maisha yake yanapokuwa katika sehemu ambayo hatakiwi kuwa, roho yake inakuwa inamuuma, kwa sababu roho inakuwa inajua uwazi kabisa kuwa yeye ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu ameliweka kusudio kubwa ndani yake. Hastahili kuishi maisha ambayo anayaishi, lakini wakati huo huo anakuwa anahisi kuna msukumo ndani yake unamsukuma kupambana ili aweze kutoka katika eneo hilo na kwenda kuishi maisha ambayo anastahili kuishi katika maisha yake.
Ingawa watu wengine wanaweza kumpuuza mtu huyu na kumuona kama amechanganyikiwa pale anapojaribu kuwaeleza kuhusu ndoto alizokuwa nazo, lakini uhalisia ni kuwa kwa hakika kusudio ambalo lipo ndani yake lazima litakwenda kutimia. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao huwa wanapata ishara hizi, basi ujue Mwenyezi Mungu ameiweka hatima kubwa mbele yako, ipambanie kwa sababu uhalisia wa maisha yako upo katika hatima yako. Namba 10, baadhi ya wanadamu wakikuona wanaona kitu cha kipekee ndani yako ambacho wewe mwenyewe hukioni. Kuna nyakati ambazo pindi unapotokea katika macho ya watu wengine, watu wenye hekima wanaweza kugundua wewe si mwanadamu wa kawaida, kwani kuna kitu kikubwa ambacho umebeba ndani yako. Utakapoona ishara hii ikijirudia mara kwa mara, basi ujue wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao hatima zao ni kubwa kuliko watu wengine. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.